Katika kile kinachoonekana kama mwendelezo wa sera za kulinda uchumi wa ndani, serikali ya Tanzania imetangaza rasmi marufuku dhidi ya shughuli 15 za kibiashara kwa raia wa kigeni. Amri mpya inayojulikana kama Amri ya Leseni za Biashara, Marufuku ya Shughuli za Biashara kwa Wasio Raia ya mwaka 2025 inabainisha wazi aina za biashara ambazo kuanzia sasa hazitafanywa tena na raia wa kigeni. Aidha, huduma za uongozaji watalii, uendeshaji wa mashine za kamari nje ya kasino rasmi na kumiliki viwanda vidogo pia zimewekwa kwenye orodha hiyo. Wizara ya Uwekezaji, Biashara na Viwanda nchini Kenya imetoa ombi la marufuku hiyo kuondolewa, ikisema kwamba kuna idadi kubwa ya Wakenya ambao wanaishi na kufanya kazi na biashara katika mataifa jirani kwenye ukanda wa Afrika Mashariki, na kwamba kuna haja ya vijana hao kupewa fursa kufanya kazi hizo popote ambapo kazi hizo zinajitokeza kwenye ukanda huu. Huyu hapa Waziri Lee Kinyanjui akizungumza mapema hii leo.
There be a rethink around this issue, noting that our people have invested in Tanzania and also Tanzanians have also invested in Kenya, they work in Kenya.
Tungependa uamuzi huo ubatilishwe kwa sababu watu wetu wamewekeza nchini Tanzania na vilevile kuna Watanzania ambao wamewekeza wanaoishi na kufanya kazi hapa Kenya. Tutaendelea kuwakaribisha hapa na tunaomba Tanzania ifanye hivyo pia kwa ajili ya kukuza uchumi.
We continue to welcome them. And that should also be reciprocated, noting also that this comes at a time when there's a global trade turbulence arising from tariffs across the whole world.
Haya yanafanyika wakati ambapo biashara duniani inakabiliwa na changamoto za makali ya ushuru kutoka mataifa mbalimbali. Kinachosikitisha ni kwamba wakati tunapokabiliwa na changamoto hizi, sisi tunabuni matatizo mengine mapya hapa nyumbani.
So I think the worst part would be when we are having all upheavals across the world and also invent another one right at home.
Amri hii ya marufuku ya baadhi ya biashara kwa wageni imezua hisia kali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, hasa nchini Kenya, huku maswali mengi yakiibuka kuhusu malengo yake halisi. Mwandishi wetu Yusuf Mazimu ametuandalia taarifa kamili.
Kwa muda mrefu wafanyabiashara kutoka Tanzania wamekuwa wakilalamika kuhusu ongezeko kubwa la raia wa kigeni ambao wanajihusisha zaidi na biashara ndogo ndogo ama zile za kati ambazo kihistoria zilikuwa zikifanywa na wazawa, na raia wengi ni kutoka nchi za Kenya, India pamoja na China.
Hata mgomo wao wa mwaka jana, mbali na masuala ya kikodi, hili la utitiri wa wafanyabiashara wa kigeni lilijengewa hoja madhubuti, wafanyabiashara wakionekana kuchukizwa na ushindani huu mkali kutoka kwa wageni. Na kwa sababu hizi, serikali ilichukua hatua mapema mwaka huu, ikaunda kamati maalumu ya watu 15 kuchunguza mazingira ya wafanyabiashara wa kigeni na athari zake kwa wazawa. Na ripoti ya kamati hiyo pamoja na vikao mbalimbali kati ya wafanyabiashara na serikali ndio ikawa msingi wa uamuzi huu wa sasa. Waziri wa Viwanda na Biashara Seleman Jafo, ambaye alisimamia kamati hiyo iliyofanya kazi kwa siku 30, ametangaza orodha ya biashara ambazo zimepigwa marufuku kwa wageni kushiriki: kuuza bidhaa kwa rejareja, kutoa huduma za saluni, kufanya uhamishaji wa fedha kwa njia ya simu, kuanzisha au kuendesha vituo vya redio na television, pamoja na kununua mazao moja kwa moja kutoka shambani kwa mkulima. Zingine ni kuongoza watalii, kuendesha mashine za kamari, kumiliki viwanda vidogo vidogo, wakala wa fedha, udalali katika sekta ya ardhi na biashara, matengenezo ya simu na vifaa vya kielektroniki, huduma za usafi wa majumbani na maofisini, huduma za forodha na usafirishaji, pamoja na uchimbaji mdogo wa madini.
Amri hii imekwenda mbali zaidi, ambapo kwa mgeni ambaye atakiuka atapigwa faini ya takriban shilingi milioni 10 za Kitanzania inayokwenda sawa na dola 4,000 za Kimarekani, ama kwenda jela kwa muda ambao usiozidi miezi 6. Na kwa mzao ambaye atamsaidia mgeni kukiuka amri hii, yeye kwa upande wake atapigwa faini ya shilingi milioni 5 au dola 2,000 au kwenda jela kwa muda usiozidi miezi 3.
Kwa upande wa Tanzania, serikali inasema hatua hii imelenga kulinda fursa za ajira, kipato na uwekezaji kwa wananchi wake, hasa wale ambao wanajihusisha na biashara ndogo ndogo na biashara za kati. Wafanya biashara wenyewe wa Tanzania wamepokea kwa shangwe uamuzi huu, wakisema utakuza mitaji yao, kuongeza ajira na makusanyo ya kodi kwa serikali. Lakini kwa upande mwingine, baadhi ya wafanyabiashara na wadau huko nchini Kenya wanasema wazi kuwa wameguswa moja kwa moja. Wanaona huu kama mwendelezo wa kile wanachokiita hatua zisizo rafiki ambazo zinaweza kuathiri uhusiano wa kibiashara wa kikanda.
Ingawa biashara ambazo zinalengwa ni 15 kwa wageni, lakini zingine makumi na mamia wageni wanaruhusiwa kuzifanya tu. Lakini kuna hofu inaongezeka kuhusu makubaliano ya kibiashara katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na hoja kubwa hapa ni kwamba Je, hatua hii inaimarisha uchumi wa ndani wa Tanzania ama itaongeza misukosuko mipya ya kibiashara Afrika Mashariki?
Yusuf Mazimu, BBC, Dar es Salaam.
Sasa ili kuelewa zaidi tunaungana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Dr. Anthony Mveyange anayejiunga nasi mubashara kutoka Dar es Salaam. Mveyange, amri hii inakaa vipi ukiangalia swala la utangamano kwa wafanyabiashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, japokuwa nchi nyingine za jumuiya za nje ya jumuiya pia zitaathirika?
Amri hii ina maana nyingi, ina maana nyingi kwa misingi ya ukiangalia itifaki ya soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, hapo kidogo ndo unaona nchi kama Kenya inajitutumua kusema labda kuiomba serikali ya Tanzania kubadili mtazamo wake. Na labda kwa haraka haraka nigusie maeneo ambayo itifaki ya soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki inagusia. La kwanza kwamba urahisi wa bidhaa, watu, ajira na mitaji kuvuka mipaka kwa urahisi na kwa uhuru, na uwezo wa watu kuanzisha makazi na kuanzisha biashara katika nchi jirani ndani ya ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa haraka haraka kifungu cha tatu, kanuni ya tatu ya kifungu cha sheria hii ya itifaki kinazungumzia kutokubagua raia wa nchi nyingine wanachama kwa misingi ya utaifa, na kifungu cha 13 haki ya kufungua biashara na makazi kinasema nchi husika, nchi wanachama zitatoa nafasi ya watu kufanya na kutekeleza shughuli za kiuchumi kama mtu binafsi katika nchi za ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukiona kwa vigezo hivi vya
Itawezekana vipi? Itawezekana vipi kutekeleza amri hii?
naenda huko, kwa ukiona kwa
Hizi biashara zilizoorodheshwa Watanzania watazimudu?
inawezekana wana uwezo wa kuzimudu, kwa sababu ukiangalia kama nilivyosema kwenye hii itifaki, serikali ya Tanzania bado ina uhuru wa kiuchumi kuweza kutekeleza mipango ambayo inakinzana au inaakisi mahitaji ya nchi yake. Katika hizo maeneo ambayo yametajwa, kwa mfano, kuna maeneo ambayo Watanzania wapo wana uwezo wa kuyafanya, lakini pia kuna maeneo ambayo labda teknolojia kutoka nje kidogo ilikuwa, kwa mfano katika matengenezo ya simu za mikononi, hii ni teknolojia ambayo ilikuwa inafanywa na Wachina wengi na Wahindi ambao wana huo ujuzi. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa Watanzania kidogo inaweza kuwa ni changamoto hapo, lakini ukiangalia hizo biashara nyingine zote, kuna Watanzania wengi ambao wanafanya hizo biashara na wana uwezo wa kuzimudu, kwa maana ya kwamba kuendelea kutekeleza na kutengeneza ajira kwa nchi yao.
Hapo awali serikali za Afrika zilichukua hatua sawa na hii. Kwa mfano, Kenya yenyewe ilipiga marufuku wa China kufanya biashara ndogo ndogo jijini Nairobi. Hatua kama hizi huchukuliwa kwa kuzingatia vigezo gani haswa?
Sababu kuu kuna mbili nitazungumza za kiuchumi. Kwanza, kutengeneza ajira kwa wananchi. Sasa hivi tunajua kuna wimbi, ukiangalia katika nchi zetu za ukanda wa Afrika ya Mashariki, kuna wimbi kubwa la vijana ambao hawana ajira. Kwa hiyo nafasi kama hizi zinatoa fursa kwa vijana kupata ajira, la kwanza. Lakini pia ni njia mojawapo ya kurasimisha uchumi wa nchi zetu, kwa maana ya kwamba serikali inajenga mazingira ya kuweza kupata kodi kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake ya ndani. Lakini hili la ajira ni la muhimu zaidi, hasa kwa sababu pia lina msiginishano au lina mvuto wa kisiasa kwa nchi zetu za ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Kama nilivyosema, demografia inaonyesha vijana wengi chini ya miaka 25, zaidi ya 70% wako katika nchi zetu za ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaona basi serikali zinalazimika kutunga sheria ambazo zinalinda maslahi ya vijana hawa, kwa maana ya kuweza kupata riziki, kwa maana ya kuweza kujitengenezea ajira na kuweza kupata maisha ambayo yanakidhi familia zao. Na kwa upande mwingine lazima tutambue kwamba tunaishi katika nyakati tofauti kidogo. Mabadiliko yanayotokea duniani yanaathiri nchi zetu. Kwa hivyo basi nchi zinalazimika kuweka mikakati ya kukabiliana na hizi changamoto, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha wananchi wao kuwa na tija na kujijengea mifumo na mipango ya kuweza kupata kipato cha maisha.
Hii inaweza kuwa na athari gani kwa Tanzania yenyewe, lakini pia hata kwa nchi nyingine? Kwa kifupi.
Athari ipo kwa sababu nchi zinaweza kulipiza kisasi. Umesikia Kenya inaongea, kwa sababu sio tu kwamba kuna Wakenya na Wahindi na Wachina wanaoingia Tanzania, hata Watanzania wapo kule Tanzania. Ukienda Gikomba kule kuna Watanzania wapo. Kwa maana ya kwamba ya athari, kulipiza kisasi inaweza kujitokeza. Utasikia Watanzania walioko Uganda, Watanzania walioko Rwanda. Kila nchi itajaribu kulinda mipaka yake. Nadhani kuna haja ya nchi kukaa chini na kutafakari na kuona namna gani zinaweza, kama lengo ni kuwafukuza Wachina na Wahindi wanaotoka nje ya Afrika, then basi kuweka mkakati namna gani raia wa ukanda huu wataweza kufaidika na huo mpango.